Goli la Kagere lile.
Kagere. Kesho dhidi ya Namungo tena. Ni mechi nyingine nzuri sana.
Hatari. Mechi nzuri na nao pia nafikiri scenario hazitofautiani sana na kile ambacho tumekizungumza kwa Azam na Yanga, kwa sababu Namungo nao pia wanaonekana kuna mabadiliko kwenye eneo la ufundi, na kinachovutia sehemu ya mabadiliko inamuhusisha pia kocha Jamhuri Kihwelo Julio ambaye ni amewahi kuifundisha Simba mara nyingi, tuseme ni familia ya klabu ya Simba.
Ni familia ya Simba kimsingi
Yes, nafikiri ni lugha nzuri zaidi. Sasa tunafahamu imekuwa ni nature kwenye mchezo wa soka. Mtu yoyote anapokutana na ile timu yake pendwa, mara nyingi huwa anatamani kuwaonyesha kwamba yeye ni bora zaidi na pengine ni muhimu zaidi kuendelea kuwepo kwenye ile timu kuliko maamuzi mengine yote.
huko alipo.
Kwa hiyo naamini mtu kama Julio kesho anakuwa ni factor ya ziada kwa Namungo kupigana zaidi kutafuta matokeo kwenye mchezo dhidi ya Simba. Na hata ukiangalia kwa performance ambayo Namungo waliionyesha hata kwenye ule mchezo wa ligi ambao walipoteza dhidi ya Simba, unaona kwamba hakukuwa na gap kubwa sana la ubora ambao ulionekana kwenye mchezo. Ni wazi kwamba ni timu ambayo ina uwezo wa kutoa challenge nzuri sana kwa Simba, na sio mechi ya upande mmoja kimsingi, ni mechi ambayo ina nafasi kubwa sana ama ina nafasi ya kutengeneza confidence kwa Namungo na benchi lake jipya la ufundi, lakini pia ina nafasi ya kutengeneza pia hivyo hivyo confidence kwa kocha wa Simba pamoja na nyota ambao walionekana mwanzoni kama wanalegalega, lakini kwa sasa kuna hali ya uchangamfu inaonekana na hali ya kuzoea mpira wa Tanzania imeanza kujitokeza. Kwa hiyo nadhani ni sehemu nzuri pia ya wao kupambana kuonyesha muendelezo wa ubora wao na kuprove kwamba sio hawakuperform kwa sababu tu labda walikuwa wanacheza dhidi ya timu ambazo zina nguvu ndogo, bali sasa wameanza kulizoea soka la Tanzania. Nadhani ndio nafasi ya wao kuprove kama kuna hali ya namna hiyo, lakini mwisho wa siku ni mechi nzuri sana pia ya kuitazama na ni mechi ambayo natarajia ugumu pia kutoka kwa timu zote mbili.
Sawa, tutasubiri kuona nini ambacho kitatokea, na mara nyingi Mapinduzi imekuwa ina namna yake huko, japo nimeona mashabiki wa Yanga kama hawajaridhika kama mechi mbili zilizopita, hususan mechi yao iliyopita ya Mapinduzi. Siku hizi wanasema kuna Yanga ya Kaze na Yanga ya Nabi. Kwamba mechi iliyopita kama Yanga haikucheza soka lake lile la pasi nyingi ambalo limeonekana kwa msimu huu.
Ambacho nakiona nadhani, unajua wakati mwingine kesi ya mashabiki huwa ni kesi nzito, kwa maana ya ni ngumu sana kutengeneza mazingira ya mashabiki kuridhika kwa kila namna. Unajua kwenye football na haswa kwenye unapokwenda kucheza kwenye ligi kama hii, mashindano kama Mapinduzi ambayo tumezungumza mwanzoni kwamba, ama nimezungumza mwanzo kwamba kwenye zile hatua za awali kuna mabadiliko mbalimbali huwa tunayaona kwenye vikosi ambayo huwa yanafanywa. Unajua mwalimu inawezekana na benchi zima la ufundi linaweza likawa limekwenda kwenye mashindano likiwa lina malengo ambayo kidogo ni tofauti na yale malengo ambayo mashabiki wanafikiria. Mashabiki siku zote wanachohitaji timu inapoenda kushiriki mashindano yoyote ni wao kuona timu yao inacheza vizuri, inashinda mechi, ikiwezekana ishinde ubingwa. Lakini mwalimu unakuta wakati mwingine kuna baadhi ya mechi ana uwezo wa kuzitumia katika kufanya assignment fulani fulani kwenye kikosi chake. Inawezekana kuna vitu akawa anajaribu kuvijaribu, mathalan kwamba kuna wachezaji unatamani kuona je, hawa partnership yao inaweza ikaleta kitu, unafanya majaribio. Kwa mfano kwenye hizi mechi za awali za makundi, nafikiri Yanga tulimshuhudia mtu kama Yasin Mustafa ambaye kiasili ni fullback wa kushoto, lakini alijaribiwa kucheza kama beki wa kati na maisha yakaenda.
Beki wa kati, yes.
Kwa hiyo yote haya ni sehemu ya mambo ambayo walimu huwa wanafanya kazi yao pamoja na matokeo, lakini pia mwalimu unakutana na vitu vyake vingine ambavyo huwa anavitazama ambavyo ni lazima mashabiki wanapaswa kuwa na subra na kukubali pia wakati mwingine hata pale performance inapokuwa hairidhishi.
Sawa, hiyo ni michezo ya nusu fainali ya